Ni siku nyingine nzuri tunakutana hapa kupitia Kiswahili TV. I hope uko poa kabisa mwanafamilia wa Kiswahili TV. Nikukaribishe karibu sana katika mwendelezo wa tamthilia ya Jua Kali. Na leo tunaweza kuona ya kwamba mke wa profesa yupo na Ana. Wamekaa nje, wanapiga story. Tunaona ya kwamba mke wa profesa anamwambia Ana, yani sipo sawa kabisa, unajua nimeishiwa nguvu kabisa, alafu wewe ndo nakutegemea mwanangu. Ana anasema mama, pole, naelewa unavyojisikia kwa sasa, yani hata mimi siko vizuri, hiki kitendo kimeniumiza sana, sijapenda hata kidogo, lakini mama yangu, hayo ndo matokeo, tuyapokee, tuendelee na maisha yetu. Tunaona kwamba mke wa profesa anasema no Ana, mtanielewaje? Nitaendeleaje kuishi kwenye nyumba hii na mke mwenzangu wa miaka 25? Miaka 25 Ana, nyie watoto wangu mtanionaje? Nakaa na mtu ambaye simfahamu, simjui. Ana anasema hii ndio maana halisi ya kikulacho kinguoni mwako. Anamwambia lakini mimi ninachoamini, haya makosa sio moja kwa moja ni Aunty Zai. Mama, mimi nina imani kabisa profesa baba yangu ndo alimkandamiza Aunty Zai kwa miaka yote hiyo, afiche hii siri. Tunakuja huku tunamuona Frenki amefika Jua Kali Bar. Tunaona kwamba alikuwa ana miadi na Mr. Thomas. Kwa hiyo tunaona ameshafika Jua Kali Bar, lakini anakutana na Anita, anamkuta Anita Jua Kali Bar. Anamuuliza Anita, unafanya kazi hapa? Mbona sikuelewi? Anita anasema Frenki, sijui hata nianzie wapi kuongea na wewe, ni story ndefu sana na sijui hata kama utanielewa, utaweza kunielewa. Frenki anasema sikuelewi kweli, sikuelewi kabisa. Ninachojua mimi wewe ni nesi, unafanya kazi hapa, unafanya nini hapa? Anamwambia mimi ninachojua wewe ni nesi na unafanya kazi hospitalini. Hapa unafanya nini? Hapa ndo hospitali? Tunaona Anita anamwambia Frenki, huwezi kunielewa, sijui hata nisemeje. Wakati Frenki anaendelea kuongea na Anita, tunaona kwamba Mr. Thomas naye anafika Jua Kali Bar. Lakini kile kitendo cha Mr. Thomas kufika, anakuwa anashangaa kumuona Anita amenywea na kuna macho fulani hivi wanaangaliana na Frenki kama kiuoga uoga fulani hivi. Kwa hiyo Mr. Thomas naye akawa kama ameshtuka kitu. Kwa hiyo tunaona Mr. Thomas akawa anamwangalia Frenki, anamwangalia Anita. Lakini vile vile tunaenda pia nyumbani, tunarudi huku nyumbani kwa profesa. Tunamuona bado mke wa profesa yuko na Ana, anamwambia Ana, nimeshafanya maamuzi yangu. Aunty Zai lazima aondoke kwenye hii nyumba kama Naira alivyoondoka na yeye nyuma yake. Siwezi kuishi naye tena, siwezi. Tunaona Ana anamwambia mama yake, unajua Naira tangia aondoke hakuna mtu amempata hewani, hapatikani kwenye simu, kila mtu ana wasiwasi, sijui itakuwaje kama amekutwa na chochote huko, tuna wasiwasi kwa kweli, tunaogopa. Mke wa profesa anasema Ana, I don't care, sijali, apotee asipotee, aende wapi, sijali. Anamwambia umesikia? Anamwambia Aunty Zai naye aondoke. Ana anasema mama, unafikiri hilo jambo litakuwa rahisi kihivo? Unafikiri baba anaweza akaruhusu? Mke wa profesa anasema sasa hapo ndo tutajua Aunty Zai ni nani kwake, na yeye anieleze. Aunty Zai lazima aondoke, umenielewa? Vinginevyo asipoondoka yeye itabidi niondoke mimi. Mke wa profesa anasema Aunty Zai lazima aondoke ndani ya nyumba. Aunty Zai kama hataondoka itabidi yeye aondoke, amwachie Aunty Zai nyumba. Eh bwana, mambo yanazidi kuwa mazito kwenye Jua Kali. Tunaona ya kwamba huku Jua Kali Bar tunamuona Frenki anamwambia Thomas, bora kaka umefika.
Siku zote najua Anita ni nesi, sasa leo nashangaa nimemkuta hapa, kumbe ni barmaid. Tunaona Thomas naye anaonyesha kushangaa kumuona Anita pale. Anasema, bwana, kweli mimi hapa ndio baa yangu siku zote, nakuja hapa sijawahi kumuona. Anamwambia wewe. Anita anasema ni kweli, mimi nimeanza kazi hapa hata mwezi sina. Thomas anasema hapo sawa, hapo sawa, ningemuona, mimi hapa ni sebleni Frenki, nashinda hapa nikiwa na mambo yangu, ningemuona. Anita anasema Frenki, ni story ndefu sana, najua hutaweza kunielewa kwa sasa. Anasema ila nakuomba kitu kimoja, usije kwenda kumwambia Da Maria nafanya kazi hapa, hatonielewa kabisa, anaweza hata kuniua. Nakuomba, najua wapi ambako nimekosea, nakuomba Frenki. Tunaona kwamba Anita anamuomba Frenki asije kwenda kumwambia Maria kwamba anafanya kazi baa. Lakini baada ya kusema hivyo Anita tunaona kwamba anaondoka, anakimbia. Lakini tunamuona Thomas anamwambia Frenki, anamwambia kamevurugwa haka katoto, hakapo sawa, yani kamevurugwa sio kidogo. Lakini tunaona kwamba Anita alipoondoka pale, ameenda kumpigia dada yake simu Maria, anamwambia kwamba Frenki amekuja hapa Jua Kali baa na ameniona, amenikuta anafanya kazi baa. Tunaona kwamba anaongea na simu. Na pia tunaona ya kwamba Ana bado anaendelea kuongea na mama yake. Anamwambia mama yake, anamwambia mama, hilo wazo lako sidhani kama lina busara sana. Ukiruhusu hilo kutokea, ina maana kwamba wewe ni dhaifu mama yangu. Alafu kitakachotokea utampa mamlaka na nguvu Aunty Zai. Na ukumbuke mama, hii nyumba ni yako, hii ni familia yako wewe. Profesa ni mume wako. Tunaona kwamba mke wa profesa anavyoambiwa vile na Ana anacheka, anamwambia Ana, huelewi ninavyojisikia, huelewi ninavyojisikia Ana. Nakwambia Aunty Zai anajua kila kitu changu, nimempa siri zangu zote, unaelewa? Mke wa profesa anamwambia Ana, yani kila kitu nilikuwa namueleza, na ninafikiri sasa hiyo ndo fimbo anataka kunichapia nayo. Ana anasema sawa, Aunty Zai ana siri, ni msiri, hilo sikukatalii, ana siri za watu wengi. Lakini mimi ninachotaka kukuambia ni kwamba licha ya kwamba mpo kwenye situation kama hii, sidhani kama Aunty Zai anaweza kuja kukufanyia hilo jambo ambalo wewe unalizania. Hayupo hivyo mama, inawezekana na yeye humo ndani anajiuliza maswali kama hayo, hajui afanyeje. Tunaona mke wa profesa anamwambia Ana, msimamo wangu kuhusu Aunty Zai upo pale pale. Aunty Zai lazima aondoke kwenye nyumba hii. Siwezi kuishi naye, never again. Siwezi kuishi na mke mwenzangu ndani ya nyumba. Tunaona kwamba Eva anafika pale, anawawekea wine, wanaendelea kunywa wine huku anaendelea kupiga story. Tunaona kwamba mke wa profesa anakunywa wine, anamaliza, anamwambia Ana, naomba niongezee wine nyingine. Ana anamwambia mama, usinywe wine kiasi hicho, mbona bado ipo? Anasema niongeze, niko sawa, niongeze. Lakini tunaona ya kwamba pia anaendelea kusisitiza kwamba lazima Aunty Zai aondoke. E bwana, hayo ndio yaliyojiri kwenye Jua Kali leo hii. Nini yatakayoendelea? Usikose kufuatilia hapa hapa Kiswahili TV kujua ya kwamba nini kitaendelea. Je, profesa atakubali Aunty Zai aondoke kwenye hiyo nyumba? Ili kuwa mtu wa kwanza kupata story kama hizi, unajua nini cha kufanya. Unachotakiwa ni kubonyeza subscribe button hapo chini, alafu kisha kengele ili kupata notification pindi tu story inapoingia. Hii ni Kiswahili TV. Of course, jina langu ni Shakira binti Awadhi. Tukutane next time.